Sana yametokea katika nchi yetu, mengi sana, na mengi ambayo yametokea katika nchi yetu ni mambo mabaya sana, mambo ambayo yameumiza Watanzania wengi sana, na baadhi yetu yametuumiza kwa namna mbaya sana. Sasa ndugu zangu wa Urambo, kwa sababu hiyo, kwa sababu ya haya yote ambayo yametokea, kwanza ni mruhusuni niwashukuru wote wote kabisa kwa maombi yenu, kwa sala zenu na kwa misaada yenu katika kipindi chote ambacho mimi na familia yangu tulipita katika kipindi kibaya sana. Nawashukuruni kwa sala zenu, nawashukuruni kwa maombi yenu na kwa misaada yenu. Na vile vile naomba mniruhusu niwape pole kwa kweli, niwape pole na nyie, kwa sababu katika nchi yetu, katika hii miaka 5, kila mmoja wetu amepigwa. Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu amepigwa. Kila mtu amepigwa. Kuna waliopigwa na kuumizwa kama mie. Kuna waliopigwa na kuumizwa kwenye biashara zao. Kuna waliopigwa kwa kunyang'anywa mifugo yao. Kuna waliopigwa kwa kukopwa tumbaku na mazao yao mengine. Kuna waliopigwa kwa kufukuzwa kazi. Kuna waliopigwa kwa kunyimwa nyongeza za mishahara kama mapolisi wetu na wafanyakazi wetu wengine wa serikali. Kuna wengi waliopigwa kwa kuuziwa vitambulisho vya uongo, vya wizi, ili mradi kila mmoja wetu amepigwa. Pigwa Urambo, mnasema maji, maji, maji. Ni kipigo cha CCM, ni kipigo cha miaka hii ya Tanzania ya Magufuli. Kwa niwapeni pole sana kwa vipigo vyote hivi. Sasa tumekuja tunazungumza uchaguzi mkuu, na kwa sababu tunazungumza habari ya uchaguzi mkuu, tunazungumza habari ya kupata uongozi kwa ajili ya nchi yetu. Nimekuja hapa kwenu Urambo kuomba kura zenu kwa wagombea wote ambao chama chetu cha Chadema kimewaweka katika nafasi za udiwani, katika ubunge na kwa nafasi ya rais. Nimekuja kuwaomba mtupe ridhaa yenu, mtupe imani yenu, mtupe dhamana ya kuwatumikieni kwa miaka hii 5 inayokuja. Nimekuja kuwaomba mkapige kura ya kuondoa manyanyaso ya kila aina yanayowakabili katika maisha yenu ya kila siku. Nimekuja kuomba mkapige kura ya kuondoa ukandamizaji katika nchi hii, ya kuondoa wizi katika nchi hii, ya kuondoa kila aina ya dhulma ambayo watu wamefanyiwa katika nchi hii. Sasa ilani yetu ya uchaguzi, ilani yetu ya uchaguzi ambayo ndio agano letu na Watanzania, kama tukipata serikali, inazungumza mambo makuu matatu. Inazungumza juu ya uhuru, inazungumza juu ya haki, inazungumza juu ya maendeleo ya watu.